Habari mwanafamilia na mtazamaji wa Limo Media, nikushukuru kwa kuichagua na kuendelea kuifuatilia Limo Media. Ikiwa Limo Media ndio sehemu pekee yenye kazi moja tu ya kukuletea wewe habari na taarifa zote kwa wepesi na ukaribu zaidi pale tu zinapotokea. Sasa, ili habari zetu zinakufikia kwenye simu au kompyuta yako, tafadhali hakikisha umesubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Jina langu naitwa Princess Kiuli 17. Kama kila mmoja wetu anavyofahamu fika na kwa undani zaidi ni kwamba usiku kuamkia tarehe 2 mwezi Mei tulipatwa na msiba mkubwa sana wa kumpoteza mfanyabiashara mkubwa ndugu Dr. Reginald Mengi, ambaye bila kupingwa na yeyote alikuwa ni mtu wa kuwasaidia watu aina mbalimbali bila kubagua. Alikuwa ni mtu aliyepitia nafasi mbalimbali za uongozi wa taasisi na mashirika mengi. Alikuwa ni mtu aliyekuwa ametoa ajira kwa watu zaidi ya 30,000 nchini. Alikuwa ni mtu ambaye aliwahi pewa tuzo na heshima ya kuwa mlipa kodi mkubwa nchini mwetu hapo nyuma. Pia alikuwa mtu ambaye aliunga mkono uchumi wa nchi na kuunga mkono juhudi za serikali za uchumi wa viwanda na kadhalika. Yaani kiufupi, Dr. Mengi alikuwa mtu wa watu. Asilimia kubwa wameahidi watamkumbuka na kuenzi yale mema aliyokuwa anayafanya duniani. Dr. Mengi alifariki dunia akiwa nchi za Falme za Kiarabu huko Dubai, na baadaye tarehe 6 mwili wake ulisafirishwa toka nchini Dubai na kuleta Tanzania, ambapo ulipokelewa katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kwenda kuhifadhiwa katika hospitali ya Jeshi ya Lugalo. Kisha tarehe 7 mwili wake ulipelekwa kuagwa kwa wakazi wa Dar es Salaam pale kwenye viwanja vya Karimjee Posta jijini Dar es Salaam. Tarehe 8 mwili wake ulisafirishwa kwenda nyumbani Machame Moshi, ambapo ndipo alipozaliwa Dr. Mengi, na tarehe 9 ndipo ilipofanyika ibada ya mazishi ya mpendwa wetu Dr. Reginald Mengi katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Moshi mjini, na baadaye alienda kuzikwa nyumbani Machame. Dr. Reginald Mengi alifariki huku akiacha watoto 4 pamoja na mke wa ndoa mmoja ambaye ni Bi Jacqueline Mengi aliyezaa naye watoto mapacha wawili wa kiume. Kuanzia taratibu za msiba zilipoanza mpaka kufikia tamati, hatukuwahi kusikia kauli ya mke wa Dr. Mengi, Bi Jacqueline Mengi, zaidi tu ya kusikia sauti ya vilio vyao. Watanzania na hata wasio Watanzania wengi walitamani au wametamani kusikia kauli ya kwanza ya mke wa Dr. Mengi, Bi Jacqueline Mengi, ili kufahamu kipi angekisema baada ya msiba huu mkubwa wa mpendwa wake mumewe Dr. Reginald Mengi. Baada ya maziko, Limos tulijaribu kufika nyumbani kwa Dr. Mengi Machame, ambapo bado familia, ndugu na watu wa karibu wamekaa nyumbani hapo wakimaliza taratibu za kifamilia za mazishi, kutaka angalau kusikia kauli ya Bi Jacqueline Mengi. Baada ya kufika, tulifanikiwa kumkuta na tulipotaka kuongea naye ili kusikia lolote kutoka kwake, alisema tu kiongozi wake wa duniani ameondoka, hataweza kumsahau milele. Na nukuu, "Baba, rafiki na kiongozi wangu wa duniani ameondoka, sitoweza kumsahau milele." Mwisho wa kunukuu. Tulipojaribu kuendelea kutaka kumhoji, baadhi ya ndugu waliokuwa karibu walizuia na kumtaka kutosema lolote tena. Na sisi hatukuwa na lolote la kufanya zaidi ya kumshukuru, kwani tunajua hali anayoipitia kwa hivi sasa, huku tukisubiri taratibu zote za kifamilia kumalizika ili kuipata kauli yake zaidi. Hivyo ni kusii, usikae mbali na sisi, usikae mbali na Limo Media ili kuendelea kupata habari zaidi juu ya hili na mengine mengi. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wako wa karibu. Naitwa Princess Kiuli 17 na hii ni Limo Media.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.